Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tumani ya kwamba umzima wa afya na neema ya Kristo Yesu iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title ambayo inasema ya kwamba ukitaka kuishinda dhambi lazima uwe makini sana na mazingira unayoonekana ama mazingira unayotaka sana kuonekana. Narudia tena, title nasema kwamba ukitaka kuishinda dhambi lazima uwe makini na mazingira kadha wa kadha ambayo unaonekana. Na ninaposema haya nina maana moja kubwa. Shetani anatafuta nafasi ndani ya moyo wako. Akipata nafasi ndani ya moyo wako, ndilo wazo analoweka ndani yako. Hilo wazo likipata nafasi, analitengenezea sasa mazingira ya ili wewe uweze kulitimiza hilo wazo. Narudia tena, shetani anapotaka kumtumia mwanadamu anaweka wazo, na wakati anapoweka wazo, hilo wazo linakaa akilini. Baada ya kutoka akilini, analitengenezea mazingira la wewe kuja sasa kulitimiza, ambapo moja kwa moja dhambi inakuja kuonekana. Ndio maana nataka nikwambie, ukitaka kuishinda dhambi lazima uwe makini na mazingira unayoonekana onekana sana. Jambo la kwanza, naomba ufahamu, dhambi Biblia imetushauri kwamba tunaweza kuishinda. Najua katika kizazi chetu hiki cha hakuna mwanadamu mtakatifu, ni vigumu sana haya maneno kuyaelewa, lakini sikiliza, maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 na mstari wa 6, Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi hiko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kwa hiyo mpaka Mungu amemwambia Kaini kwamba imempasa aishinde dhambi, yaani anajua kuna uwezekano wa Kaini kuishinda dhambi. Na unapowaza jambo, si kana kwamba ndo umeshatenda dhambi. Hapana. Unajua, funga unavyofunga, homba unavyohomba, huwezi kamwe ukamzuia shetani kukufikirisha kwa ajili ya tamaa za duniani. Funga siku 40, maliza 40, funga 100. Shetani aweze akakosa kukutamanisha mali, aweze akakosa kukutamanisha wanawake wanaovaa nguo mbaya, aweze akakosa kukutamanisha mafanikio yanayokuja kwa njia ambayo sio sahihi, aweze akakosa kukutamanisha watoto wa watu wengine akakwambia nenda kwa mganga wa kienyeji. Lakini nataka nikwambie bado unayo nafasi ya kusema hapana na ikawa hapana. Lakini pia unayo nafasi ya kuregeza kamba na kusema ndio na ikawa ndio. Kwa ufupi, unatenda dhambi ni kwa sababu na wewe ulipenda kutenda dhambi, kwa sababu shetani mwenyewe ni mleta hoja. Kwa hiyo mleta hoja, hoja yake haiwezi ikahalalishwa ama kukamilishwa isipokuwa yule aliyempelekea hoja pia amekubali. Ninachotaka uelewe, dhambi hatuishindi kwa upako na maombi na ukali. Dhambi tunaishinda kwa kanuni. Usipotaka kufuata kanuni, utaomba na kufunga, lakini bado utabaki kuwa mzinzi. Utaomba na kufunga, bado utabaki kuangalia video za ngono. Utaomba na kufunga, lakini bado utabaki kujichua. Utaomba na kufunga, bado utabaki mlevi. Kwa nini? Kwa sababu kushinda dhambi kwenyewe sio kwa sababu umeomba na kufunga, lakini ni kwa sababu umefuata kanuni. Na kanuni ya kwanza, nafasi ama mazingira. Unajua hakuna kitu ambacho kinafanyika duniani ambacho hakifanyiki kwenye mazingira. Hata hapa nipo kwenye mazingira, waliopo hotelini wapo kwenye mazingira, waliopo mashambani yapo kwenye mazingira. Kwa hiyo chochote ambacho unachokiona wewe kipo kwenye mazingira. Hakuna kitu ambacho unachoweza kukiona kinatendeka ambacho kitakuwa nje ya mazingira. Ndiyo maana nakwambia uwe makini na mazingira ambayo unaonekana sana, kwa sababu usipoweza kuyamanage mazingira unaoonekana, amini usiamini, utakuwa mtenda dhambi na utakuwa unajilaumu kila siku. Kumbe password ni ndogo tu kuyachunguza mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Kaini kwamba dhambi ipo, inakutamani, inakuotea mlangoni, lakini yakupasa ushinde, yakupasa ushinde. Lakini kumbuka, kabla Mungu hajamwambia yakupasa ushinde, alimwambia ukitenda mema utapata kibali. Mabaya mengi yanaendelea kwa sababu hakuna mtu anayetenda mema, hakuna mtu anayetoa mifano ya mema. Unaona, ndoa nyingi zinaenda kimkumbo, ndoa nyingi zimeenda kimkumbo, ndoa nyingi zinafungwa kwa namna ambayo sio sahihi, lakini zinaaminiwa kwamba huo ndio mfumo wa ndoa, kwa sababu hakuna anayefanya ndoa kwa picha sahihi. Ndio maana wote wanaona kile wanachokiona kwamba ndio kiko sahihi. Zipo sherehe nyingi za kipagani zinaendelea sasa, wanafanya na wanahalalisha, na bado ni Wakristo wameokoka. Kwa nini? Hakuna anayeonyesha mifano ya namna mambo hayo yalivyotakiwa kuwa. Ninachotaka ufahamu, dhambi ni dhambi, hata kama ukiamua kuihalalisha kwa mujibu wa sherehe fulani, bado ina maumivu mbele, bado ina mwisho wa majuto, bado ina mwisho wa maumivu, bado hukumu yake kubwa ni jehanamu ya moto. Sasa dhambi, kama mfano dhambi ya zinaa, Huwezi, Biblia haijatuambia kwamba tuiombee, inasema ikimbieni zinaa, kwa sababu kila dhambi atendayo mtu ni nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa hufanya juu ya mwili wake, nanyi miili yenu ni hekalu la Roho Takatifu. Napendaga kuwaambia watu siku nyingi ya kwamba uwe makini sana na dhambi ambayo shetani anazidi kuichochea na inazidi kukua. Hakuna dhambi inayokomaa kwa kasi kama dhambi ya zinaa. Ndio maana shetani ameji-upgrade. Unakuta ameleta mifumo ya wanawake kuvaa trouser, ameleta mifumo ya wanawake kuvaa visuruali ambavyo vimeshika makalio, ameweka mifumo ya wasichana kuvaa misketi ambayo imeacha mapaja wazi, ameleta mifumo ya kuleta sketi ambazo ni sketi zina skinny, zina rangi, zina ngozi moja imeregea, kwa hiyo akishika mimakalio inakaa iko tight kule. Kwa hiyo unakuta ni mifumo, sio kana kwamba eti hayo mambo yanakuja tu kwa sababu yanatokea. Hapana, hayo mambo yanaongozwa na wazo fulani. Kuna roho inaongoza hayo mambo mpaka yaje yatimie. Yaani kuna roho yenye malengo nyuma. Usioni watu wanavaa kama nyama hivi. Malengo makubwa kabisa ni ushawishi wa dhambi ya zinaa. Sasa lazima ujiulize kwa nini. Mimi nataka nikwambie hakuna dhambi ambayo mtu alisema kwamba huu ni uovu mkubwa isipokuwa Yusufu aliyesema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Bwana. Kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka 9, Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu. Kwa hiyo dhambi ya zinaa ni mbaya kwa sababu utakosa vingi sana vya kimungu. Usione shetani anawekea nguvu sana hapo. Vijana wengi kama sio mlevi atakuwa ni mzinzi.
Wengine na kujichua kwenye simu, wengine wa kuangalia video chafu za ngono. Hivyo ndio maisha mengi ya watu wanaoishi. Bwana Yesu atuhurumie. Nachotaka uelewe, kanuni ya kushinda dhambi ya zinaa sio kuiombea, ni kukimbia mazingira yanayoshawishi ufikirie zinaa. Unataka ukimbie zinaa, ila usiku mzima unakaa kwenye simu unaangalia movie za Kinigeria ambazo wanacheza mapenzi, wanagusana mwanaume na mwanamke. Unaangalia picha za Kitanzania ambazo wanacheza mwanamke na mwanaume wanagusana. Unaangalia picha za ngono, alafu bado unataka utoke kwenye kifungo cha kuzini kwenye ndoto, bado unataka utoke kwenye kifungo cha kuzini kama mbwa, bado unataka kutoka kwenye kifungo cha kujichua. Ukitaka kutoka kwenye kifungo cha kujichua lazima ufanye maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni nini? Ni kufanya agano na macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameandikwa kwenye Biblia wamesema, nimefanya agano na macho yangu nisimtizame mwanamke kwa tamaa. Wakaishi hivyo. Kwa lazima ufanye maamuzi magumu. Ngoja nikwambie neno gumu na la kukukatisha tamaa, ya kwamba hakuna dhambi ambayo unaweza kuiacha kwa msaada tu wa kusema Mungu tu akinisaidia. Hapana. Hata kama Mungu akikusaidia, wewe naye pia una sehemu ya kucheza. Lazima ufanye maamuzi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe una akili zako, Mungu hata kulazimisha, kwa sababu kuna watu mpaka kesho walilazimishwa mpaka wakaamua kufa hata kabla hawajaamua kuokoka. Kwa lazima na wewe ufanye maamuzi. Kifungo hiki nimeteseka sana, ndio wakati mwingine unapenda kukaa. Lazima ufanye maamuzi. Sema ndio, nilivyohangaika imetosha, sasa nimeamua kumfuata Yesu. Na kumfuata Yesu ina maana kwamba kufuata mfumo wa maisha ya Yesu. Kumkataa shetani sio tu kumkataa kwa maneno, lakini pia ni kukataa mapenzi yake yote, kukataa mifumo yote ya maisha ambayo alikuwa anakuletea ili wewe uweze kuishi. Huko ndiko kumkataa shetani. Kwa hiyo dhambi tunashinda kwa mazingira. Cheza dili sana na mazingira yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unasumbuliwa na zinaa, tamaa ya zinaa, bado unakwenda kwenye sherehe ambazo wanacheza, wanatikisa makalio huko. Unakwenda huko, unakwenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ushetani umeingia mpaka kanisani. Kwaya na kundi ya praise and worship wanacheza, wanatikisa viuno, utafikiri wapo klabu, na bado wapo. Wewe mtu unakwenda hapo unaangalia hivyo, unadhani vitakuacha salama? Kwa nini zinaa inashamiri? Kwa sababu mazingira mengi tunayoyaona chini ya jua yanashawishi zinaa. Ndio maana watu wa Mungu sasa hivi tunajifungia ndani, kitoka ndani kwenda kanisani, toka ndani uende ubiri, toka ndani uende ibadani, full stop, nenda kazini, rudi nyumbani basi. Kwa sababu mambo mengine ni kwenda tu kujichafua. Unakwenda kwenye sherehe ya wapagani kufanya nini? Hawatakupa muda uongee, hawatakupa muda uongee chochote, uwashauri chochote. Hatimaye unastukia tu unakuja unachafuka akili. Ndio maana Eva aliwezwa na Ibilisi kwa sababu ya mazingira. Alikwenda kukaa kwenye mazingira ambayo shetani alikuwepo. Baadaye jamaa akasema naye, akatumia nafasi. Kumbuka tangu mwanzoni nilikwambia kwamba shetani anatafuta nafasi ili atimize wazo lake ambalo ametia ndani yako. Anaweza kutia wazo, lakini kama hajapata nafasi hawezi akatimiza. Ndio maana pia hata kwa Kaini, shetani alipotaka kutimiza wazo ilibidi Kaini amwambie mdogo wake Abeli kwamba twende shambani, twende uwandani. Na alipokwenda kule, mazingira yale yalikuwa ni rahisi ya kufanya dhambi, akafanya dhambi. Ninachotaka kuambia ni nini? Kama wewe ni mzinzi, usiwe unajifungia ndani, utastukia umeanza tu kujichua na kuangalia video chafu za ngono. Wazo likija, kaa barazani ambapo kuna watu wengi. Hata ukiwa ni mzinzi wa hali ya juu, uwezi ukazini kwa watu wengi, vinginevyo utakuwa ni mnyama. Kwa hiyo dili sana na mazingira unaoonekana ukitaka kuishinda dhambi. Usirahisishe mazingira ya kila aina kukuzoea. Na shetani waga anatengenezeana mazingira. Hata anayetaka kuua anatafuta mazingira, kuwekeana sumu, kupigana risasi, nini, ni mazingira yanatafutwa.
Kwa hiyo makini na mazingira, yani ambao kwa mazingira ambayo unayaonekana sana, kwa sababu vinginevyo utaumia kwa njia rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi kuishinda inawezekana, lakini unatumia njia gani? Leo nimeona tu nikuletee kanuni ya kwanza ya kwamba jambo la kwanza kabisa, mazingira. Dili na mazingira. Usipoweza kucheza na mazingira, utahangaika na dhambi mpaka kufa kwako. Mimi nilikuwa naonekana kwenye mambo mengi, kuongea na mabinti kwenye simu, alo alo, nimekumishi, habari ya saizi sana zamani, lakini niliacha kwa sababu baadaye, baada ya nimekumisi, shetani lazima akusemeshe. Huyu hawezi tu ukamisi, kumpata unaweza. Unapakiza mafuta ya gari, unakwenda kwa kumuona, ndo unazini tayari. Kwa pia epuka maongezi ya simu na watu ambao sio sahihi, na watu ambao hamuongei mambo iza ya kupata pesa ama mambo ya Mungu. Ukimpigia mtu simu, ongeeni mambo tu mawili, ongeeni mambo ya maisha, ongeeni mambo ya kupata pesa. Vinginevyo acha kuongea na watu ovyo ovyo. Kushinda dhambi ni kanuni, wala sio upako. Unataka utoke kwenye dhambi ya zinaa, bado unaongeongea na watu 24/7, tena wa jinsia tofauti na wewe, utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimbaga naye kwaya, ni mwinjilisti mwenzangu, haya, utaumia. Zinaa ni kanuni kuishinda, wala sio upako na wito. Hapana, inahitaji tu kanuni, inahitaji mtu atakayekuwa na uelewa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Uelewa tu sahihi. Watu wa uelewa kama kina Yusufu ilibidi wakimbie tu kabisa. Akajua hapa nikikaa nitafanya, bora nikimbie. Kwa dhambi, kitu cha kwanza ukitaka kuishinda, dili na mazingira. Wewe unajua shida yako ni ulevi, una tamaa ya ulevi, lakini bado marafiki unaotembea nao ni walevi. Unafikiri yani, unafikiri nini? Watakushawishi mpige kidogo, hapana, onja tu hii ni moja, onja tu hii. Kwa hiyo kama unaona shida yako ni ulevi, usiwe na marafiki walevi. Tafuta marafiki ambao wameokoka, kuwa unatembea nao. Ile kiu itanyonywa na yale maneno ya Mungu. Lakini wewe ni mlevi alafu marafiki zako walevi. Wewe ni mzinzi, rafiki zako wazinzi, lini utaacha? Na bado unasema niko nataka kuacha lakini siwezi. Hauwezi kwa sababu unatumia kanuni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maskini alafu rafiki zako ni maskini. Kwa mnatiana nguvu nyie kwa nyie. Ni shida sana. Waingereza wakasema two wrongs cannot make a right. Makosa mawili hayawezi yakafanya jambo moja kuwa sahihi. Wewe mwenyewe maskini, rafiki yako mwingine maskini. Wewe mzinzi, rafiki yako mzinzi, kisha mnashauriana wazinzi wawili. Hamna kitu. Kwa hiyo mazingira, una marafiki wa aina gani? Unaonekana maeneo gani? Unaonekana maeneo gani? Unatizama nini kwenye simu yako? Kazini kwako unaongea maneno gani na mtu na watu wa aina gani? Ndio yatakufanya uishinde dhambi, vinginevyo utakuwa wa dhambi siku zote za maisha yako. Dhambi haishindi tu kwa upako, hapana, mazingira. Ukitaka kushinda dhambi, yadhibiti mazingira, utakuwa umeweza. Utakuwa umeweza brother na sister. Tofauti na hapo utaumia. Nitakujia na title hii part 2 yake, sitaki ziwe ndefu, nataka ziwe fupi ili muweze kunifuatia kwa ukaribu zaidi. Ukitaka mawasiliano yangu ni alama ya kujumulisha 7, alama ya kujumulisha 1 757 907 5551. Naitwa Ulimwengu. Unaweza ukaniandikia message ama ukanipigia simu. Nikiwa na muda nitapokea, na nisipokuwa na muda acha ujumbe wa sauti ama acha message, nitakuja kujibu nitakapopata wakati. Nikutakie neema nyingi ya Kristo nawe. Natumaini klipu hii ya kitaka kuishinda dhambi itakuwa endelevu kama maklipu 4 ama 3, inategemeana na mwongozo wa Mungu mwenyewe. Basi baada ya hapo tutajua namna gani ambapo Mungu anataka afanye kwa ajili ya maisha yetu. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliposikia sauti hii. Amen.